Kwa unyenyekevu mkubwa na kwa maslahi ya mapana ya maendeleo ya sanaa ya nchi kwa ujumla, ningependa kuwaomba radhi kwa viongozi wote wa madhehebu ya Kikristo, waumini wa dini ya Kikristo, serikali, Simba Sports Club, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Baraza la Michezo BMT, Baraza la Sanaa BASATA, wadau wa michezo, sanaa na wanajamii wote kwa kutokana na maudhui niliyotumia katika tamasha la Simba Day, endapo itakuwa limewakwaza kwa namna moja au nyingine, kwani lengo langu lilikuwa ni kuonyesha ubunifu wangu wa kisanaa na sio kudhihaki imani ya dini ya mtu yoyote.
Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufanya kosa kwa kusudi. Kitu ambacho mimi nakifahamu, sisi tulifanya maigizo. Ukirudi kwenye maana ya maigizo, maigizo ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa tulijaribu kuwasilisha kwenye kile ambacho sisi tulikiona kinafanana na ukweli. Ndio maana tulidesign nguo za design vile, na kile ambalo hitaji lilihitajika tulihakikisha tunalipata, lakini lengo alikuwa kumuudhi mtu yoyote wala kukashifu dini yoyote. Lakini kwenye kile ambacho tumekifanya, wapo watu ambao tumewagusa kwa namna tofauti, wapo watu ambao tumewakwaza, hasa viongozi wa dini ya Kikristo wa Tanzania. Kwa kutumia nafasi hii, naomba niseme kwa wale ambao tumewakwaza, watusamee, wanisamee tena sana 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 sana. Ni vema nadhani kuomba msamaha, na matarajio yangu hata wale ambao nimewakwaza watanisamee, kwa sababu hata Mathayo 6 mstari wa 14 sikosei inasema asiyesamehe basi hatosamehewa na Mungu Baba wa mbinguni. Kwa hiyo na imani yangu na wao watanisamehe. Mimi niseme nashukuru sana, tuendelee kusapotiana pale ambapo tumeteleza, turekebishane, tuendelee na safari, kwa sababu mwisho wa siku tunatumia sanaa yetu kujikwamua kimaisha na kutafuta mafanikio. Asanteni sana.
Kiukweli tumelipokea kama walivyolihitaji liwe. Nasubutu kuongea au nasema kwa idhini yangu mimi pia na kwa idhini ya wenzangu ambao tulikuwepo wote hiyo siku, ambao tuliweza kufanya burudani ambao iliweza kuwafurahisha watu, ingawa wengine walichukizwa na kile ambacho tulichokifanya. Nasubutu kusema au nasema samahani kwa niaba yangu na kwa niaba ya wenzangu. Kiukweli sanaa ina uwanja mpana na tuliweza kutumia huo uwanja kutumia kama tunaweza tukafikisha kitu kutoka kwa kufika kwa watu. Samanini. Tunaweza tukatumia kwa kitu kufika kwa watu, lakini ubunifu wetu tuliofanya ulikuwa ni mzuri, ingawa wengine hawakupendezewa nao, umewakwaza. Tuseme samahani. Ni hali ya kawaida kwa sababu sanaa ina uwanja mpana na kila siku tunajaribu kubuni vitu ambavyo tunajitahidi tuweze kuonekana wapya, kwa sababu sanaa kama huwezi kuja na kitu kipya huonekani kama unafanya kitu. Kwa hiyo tuombe radhi, samahani tena, samahani tena. Tuko chini ya miguu yao, wapokee samahani yetu kwa mikono miwili. Tulikifanya bila kujua kwamba kitaleta taharuki gani. Kwa hiyo tusamehewe, tulichokitenda hatukujua kwamba kitakuwa ni makosa. Ikubalike kwamba tumeomba msamaha. Tulichokitenda tukujua kama tunakosea kwa upande wa pili, ila kwa sanaa yetu sisi tunafanya kitu chochote kwa sababu tunaamini kwenye karia yetu ya mziki. Ukiwa aina ya mbunifu wa matukio tofauti, ndipo watu wanapopata thamani yako, kwa sababu wanaona kichwa chako kinaweza kuwa kinapata challenge kubwa ya kuweza kufikiria uwafikishie nini waja, uwafikishie nini hadhira. Kwenye dini ni lazima tuheshimu hilo, lizingatiwe pia. Kwa hiyo tumepokea ujumbe tulioambiwa na tumeufikisha hapa, na tunajihakikisha kwenye salama ya hizi kamera na nyinyi waandishi wa habari. Tumekiri kweli tumekosea, tunaomba radhi, tusamehewe kwa sababu tulichokitenda tukujua kwamba mbele kitakuwa ni makosa. Kwa hiyo tunaomba thamani sana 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 sana.